Ndizo habari kama jinsi ambavyo tumeweza kuziandaa. Tumeshawahi sikia mara si moja ama mbili jinsi ambavyo Musa aliweza kumtwika nyoka wa shaba mtini na yeyote aliyemtizama akaweza kupona. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika eneo moja lisilojulikana, kulingana na habari zilizotolewa na jamaa mmoja asiyejulikana na anayefahamika kwa jina la Profesa Dr. Engineer Teacher Paris Malin, ambaye amesema kwamba katika eneo lisilojulikana, nchi isiyojulikana, kumeweza kupatikana jamaa mmoja asiyejulikana na ambaye ameweza kumfuga nyoka mmoja mkubwa sana akitumia mitishamba. Kisa na sababu yake kutumia mitishamba ni kuweza kudhibiti sumu ya yule nyoka na kuweza kutengeneza dawa za magonjwa sugu kama vile ukimwi na saratani. Nyoka hiyo inabainika kwamba ina uwezo wa kuwaponya takriban watu 2,222,222 kwa muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 2. Hiyo jana ndiyo ilivyoweza kufumbuliwa, ambapo iliweza kuwaponya takriban watu 7,777,777 kwa muda wa saa 7 dakika 7 na sekunde 7. Jambo linalowatia wengi kiwewe ni jinsi ambavyo nyoka huyu anaweza kutia dawa ndani ya mwili wa binadamu, kuona shelti aweze kuuma mdomo, akaweza kutia ile dawa ndani ya mwili wa binadamu kama jinsi ambavyo angeweza kutia sumu. Na msikilizaji, ningependa unieleze watu waliokuwa wakivalia mavazi yaliyokuwa akiandikwa "My money grows, grows like a grass" walienda wapi? Je, ni wao waliliwa na ng'ombe au ni mavazi yao yaliliwa na ng'ombe au ni pesa zao zililiwa na ng'ombe, kuona zilikuwa zikikuwa kama nyasi? Na kama hukujua nilichokisema, pia nami sikujua kile nilichokisema, kuona hata sasa hivi sijui ninachokisema. Mie wako mwanahabari asiyejulikana kutoka idhaa isiyojulikana iliyoko eneo lisilojulikana, nchi isiyojulikana, Peter Pas Ndeme.